Samahani kwa kuharibia mazungumzo yenu.
Hata usijali mpenzi wangu, karibu.
Asante. Nimeona nimepata kinafasi kidogo kukuletea mzigo wako.
Asante sana, nashukuru sana mpenzi wangu kwa zawadi yako ambayo umeniletea. Bila
Hata usijali. Basi mimi acha niende.
Mai, ndio umefika na sasa vitu unaondoka?
Si nichomoka tu mara moja kuja kukuona na kukuletea mzigo wako.
Bado hatujaongea.
Sawa, niambie. Baadaye bana.
Sawa. Kelvin. Vipi, mkokoteni uko wapi?
Kulikuwa kuna foleni bombani, kwa hiyo nimeuacha huko. Subiri zamu yangu ifike niweze kuchota maji.
Una uhakika? Una uhakika?
Eh.
Usio kama unazurura mkokoteni umewacha peke yake?
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Unajua yule ndio ananiingizia pesa ya kula.
Ndio.
Siwezi kuchezea kazi.
Sawa basi mpenzi wangu, basi wahi kazini.
Kweli.
Haya, karibu. Hivi unajua kitu unachokitengeneza wewe?
Ushaanza mama mtumishi, mhubiri wa kimataifa. Haya, nimefanya nini tena?
Ina maana wewe hujui?
Labda nikwambie kitu kimoja tena. Unajua mimi na wewe urafiki wewe una kikomo. Kuna baadhi ya vitu vingine inabidi uniachie mwenyewe. Sitaki kuingiliwa kwenye mambo yangu.
Hamna, mimi nakwambia kwa sababu mimi rafiki yako nakupenda.
Sitaki. Ni maisha yangu, ni maisha yangu. Wewe ushawahi kuona mimi maisha yako nayafuatilia? Wewe vingapi unavifanya? Ushawahi kuona nakuuliza? Acha shobo mdundo basi.
Aya, sawa, mimi nitafunga domo wangu.
Sasa itakuwa vizuri. Nimefurahi sana lakini kuniletea zawadi. Yaani nimefurahi sana. Hakika najua itakuwa ni zawadi nzuri sana. Sio nifungulie hapa. Mama,
Kaka yetu mwenyewe ajikakamua kukuletea zawadi, lakini wewe angekujua wala sio kuletea hiyo zawadi.
Mariam, unajua mimi siwezi kuwa na mwanamke ambaye hawezi kunitimizia mahitaji yangu. Mimi nahitaji kupendeza ujue. Nahitaji kudekezwa pia. Napenda mapenzi and you know that. Alafu mimi sasa hivi kazi sina na mambo yangu hayajakaa sawa. Na wewe naona unaniongezea stress tu. Kama vipi bora tuachane.
uko unafika mbali sasa. Kwani mimi nimekwambia siwezi kukuhudumia? Nimekwambia nivumilie kidogo tu, nitaweka kila kitu sawa. Sawa ni samboy wangu. Unajua ninavyokupenda eh? Ndio maana jiongelesha hayo maneno yako ili kusudi uniumize eti.
Sio hivyo Mariam, ila naona mambo yangu yapi kipaumbele kabisa. Yaani unachukulia poa tu. Kwa maana mimi naona bora tuachane, niangalie ustaarabu wangu na maisha yangu.
Jioni nitakupatia hiyo pesa.
Unachokisema unamaanisha Mariam?
Ndio. Wewe njoo jioni nitakupatia hiyo pesa mpenzi wangu.
Sawa, mimi jioni nitatokea.
Sawa mpenzi wangu, nakupenda sana.
Mariamu, vipi una shida gani?
Nina tatizo Kelvin, nahitaji msaada wako.
Mariamu, ungenipigia tu simu nikaja nyumbani, wala ukuwa na sababu ya kusumbuka na jua hili kuja mpaka huku.
Mamangu anaumwa Na hata hivi ninavyoongea na wewe yuko hospitali na wamekataa kumpatia huduma bila pesa, na mimi sina chochote. Kama mnavyojua sisi tuko wenyewe, hatuna mjomba, hatuna shangazi wala dada. Nahitaji unisaidie Kelvin.
Pole sana Mariam. Pole kwa kuguliwa na mama. Kwa bahati mbaya mimi kwa sasa sina pesa kabisa. Mkokoteni wangu ulikuwa una shida. Hela yote nimemalizia kwa fundi. Yaani hapo unavyoniona ndo naanza upya kutafuta hela.
Mungu, kila siku ni mimi tu wa kulia mchana na usiku, na sina mtu yeyote wa kunisaidia mimi.
Mariam, Mariam, tafadhali usiongee maneno hayo. Daima nitapigana upande wako. Haijalishi ni vita kali kiasi gani. Nitapigana na nitashinda. Kwa sasa sina pesa, lakini nina simu hii. Nitatafuta sehemu niweke bondi ili tuweze kupata pesa ya kumsaidia mama. Kwani ulikuwa unahitaji kiasi gani?
50,000.
Sawa, wewe nenda nyumbani, mimi nitakuletea hiyo pesa. Usilie.
Nakutegemea Kelvin.
Hey Kevin, maji leo ninayo.
Wala haijanileta swala la maji sister yangu. Nilikuwa na shida kidogo, nahitaji unisaidie.
Shida gani?
Nilikuwa naomba uniazime 50,000 kama itawezekana.
We, 50,000 na usawa huu jua linavyowaka Kevin.
Na simu yangu hapa, naweza kuweka bondi.
Hii simu ya kwako kweli Kevin? Usije kuwa umetoka kukaba huko unakuja unaniletea shida mimi.
Hapana, hapana, sina tabia hiyo dadangu. Simu yangu kabisa hiyo.
Ehe, na hiyo pesa utairudisha baada ya muda gani?
Kama mwezi mmoja hivi.
Mwezi mmoja? Hapana. 50,000 mwezi mmoja Kevin? Hiyo pesa siwezi kukupatia. Labda ungeniambia wiki moja kidogo ningekuelewa. Mwezi ni parefu sana.
Sister yangu, kwa kazi yangu unavyoifahamu na biashara jinsi ilivyo, kwa wiki moja siwezi kuwa nimeipata hiyo pesa. Basi nifanyie hata wiki mbili.
Sawa, na hiyo yote nafanya kwa sababu nakufahamu na wewe ni mshikaji wangu, la sivyo nisingekubali. Subiri nikufuatie hiyo hela.
Sawa, asante.
Hii hapa 50,000. Lakini hii hela haitakiwi irudi kama ilivyokuja, ina riba. Riba 50,000 ni 20,000 ndani ya hizo wiki mbili.
Kwa hiyo 70,000?
Ndio. Unaweza hii hapa. Uwezi uondoke na simu yako.
Nitaweza. Asante.
Haya, zingatia muda wa kurudisha. Wiki hizi,
Wiki mbili.
la sivyo tutakuja kugombana kwa ajili ya 50,000 tu. Kila la heri.
Kwa mwana tena. Yaani hata sielewi mimi yule mwanaume kanipa nini. Yaani akishaniambia tu kwenye masuala kwamba mimi naye tuachane, roho yangu haiko sawa, najikuta naugulia maumivu mama yangu. Kwa kweli yani hata sielewi mimi Neli jamani nampenda.
Kwani amekuacha ama?
Yaani kuna hela aliniomba. Ni siku nyingi kidogo.
Shilingi 50,000. Sasa mimi kutokana kama mnavyoelewa, mimi mwenyewe mpaka nipewe upande wa pili ndio nimpatie yeye. Kwa hiyo na mimi hiyo hela nikawa sijaipata kwa hiki kipindi ambacho kaniomba. Yaani yeye nahisi labda mimi namfanyia makusudi, nampotezea tu kumpatia ile hela. Mama basi na kwa mimi nilivyokutana naye. Kaniambia wewe kama mnavyojua mimi natakiwa kupendeza, natakiwa ndio na mapenzi pia natakiwa kubembelezwa, lakini siwezi kuwa na mwanamke ambaye hawezi kunihudumia. Yaani hiyo kauli alivyoongea ndani kama kuna moto. Unajua kuumia.
Hivi Mariam, utamlea yule mpaka lini? Yaani anakuomba hela, anakucommand kabisa. Afu ni mwanaume, atafute kazi afanye apate hela.
Unachoongea ni uko sawa. Lakini yule mambo yake bado hajakaa sawa. Na kama mpenzi wangu, mimi ni wajibu wangu pia kumsaidia sehemu ambayo anahitaji. Sioni kama kuna ubaya mimi kumsaidia kwa sababu ni mtu ambaye ananipa kwanza furaha, yani cha kwanza kwamba mimi siangalie ananiomba nini. Kikubwa ninachoangalia ni upendo wangu tu kwake. Basi.
Yaani yule hata hakupendi. Anakutumia tu apate pesa kutoka kwako, zeni akuache. Utakuja kujutia kwa hili.
Tina, naomba usimuongelee vibaya mtu wangu unayempenda. Wewe una uhakika gani? Ina maana mimi kuniomba mimi nimsaidie ni kwamba tayari hanipendi? Unajua, nisikize rafiki yangu. Ndio maana nimekuambia naomba uwe una mipaka. Tina, naomba uwe una mipaka. Naomba niachie mahusiano yangu kama yalivyo, sihitaji kuingiliwa.
Sawa rafiki yangu, sija hapa kwa ajili ya kugombana. Vipi sasa hiyo 50,000 ushampatia au bado?
Bado sijampatia, lakini nimemwahidi kwamba jioni nampa. Kwa sababu nimetoka kwa Kelvin.
Kwa Kelvin tena?
Ndiyo. Yaani leo kwa mara ya kwanza nimeenda kumuongopea Kelvin. Mama, nimetoka nimetengeneza machozi ya uongo. Nimefika pale yule mwanaume anatia mpaka huruma. Nikamwelezea kuhusu shida yangu. Ubaya zaidi nimemwambia kwamba mama yangu mimi amelazwa, yuko hoi mahututi. Mtoto nimejiliza machozi yako hapa. Umeelewa mama? Akaniambia unajua mimi mpenzi wangu, sipendi unavyolalamika, nipo tayari kukupambania, lakini kwa leo hapa ninavyokuambia nimetoka sio kwa fundi mkokoteni haujafanya kazi, lakini nitakupambania. Nachukua hii simu yangu nenda kuweka bondi. Mama alivyoniambia tukuweka ile simu yake bondi, nikajikuta moyo wangu sana naanza kumuonea huruma, yani ya kwamba da, kweli mwanaume anaenda kunipambania apate hela, anaweka kitu chake bondi, afu ile hela anaenda kumpatia mwanaume mwingine. Lakini ndio basi tena, kwa sababu kiukweli mimi siko kumpoteza Neri kwa jinsi ninavyompenda. Kwa hiyo kuhusu yeye kuweka bondi, I don't care. Liwalo na liwa.
Mariamu wewe una roho mbaya sana. Yaani mwanaume wako kaenda kuweka simu bondi kwa ajili ya kwenda kumuunga mwanaume mwingine.
Mara kwanza nilizani mimi unanipenda, sina amani ya moyo. Ukikaa na wenzako unaniponda, kwa nini? Sikudhani kama moyo wangu ungeutenda. Penzi langu kurudia kwako sitoweza, nishaitema dawa. Mara kwanza nilizani mimi unanipenda, sina amani ya moyo. Ukikaa na wenzako unaniponda, kwa nini? Sikudhani kama moyo wangu ungeutenda.
Nimekuwa nikisikia vitu vibaya vingi sana kuhusu wanawake, lakini kwa upande wangu mimi niliamini huenda kweli wanaweza kuwa ni wabaya, lakini si mama yangu na si mpenzi wangu. Nimemwamini sana Mariam kiasi kwamba nimempa moyo wangu wote, nimemuweka katika ndoto zangu. Bila yeye nimeamini kuwa siwezi. Nimempa thamani kubwa sana sana. Huenda kwa sababu sina mali inaweza isionekane ile thamani niliyompa, lakini kama ungekuwa unaweza kuona ndani ya moyo wangu sehemu niliyomweka na nafasi aliyotawala, ungeelewa nini nakizungumza. 90% ya moyo wangu ametawala yeye. Lakini nilichokisikia leo kimeugawanya moyo wangu. Tena bora ningesikia kutoka kwa mtu mwingine, lakini kauli ile imetoka kwenye kinywa chake.
Mariam alinifuata leo kijiweni. Akaniambia mama yake ni mgonjwa na hawezi kutibiwa pasipo pesa. Kwa upande wangu sikuwa na hata shilingi 100. Kama unavyojua mkokoteni wangu ulikuwa ni mbovu na nilipeleka kwa fundi. Pesa yote nilimalizia kule. Nilipomwambia vile Mariam alilia sana kiasi kwamba nikajisikia vibaya. Kwa nini nashindwa kumsaidia mpenzi wangu? Nikaamua kutoa simu yangu kwenda kuweka bondi kwa Sister Diana, nikakopa 50,000. Nia nimpelekee Mariam apate kumtumia mama yake aweze kupatiwa matibabu. Lakini ninapokaribia kwao nikasikia sauti ya Mariam akiongea kuhusu hiyo pesa nayompelekea. Brother, kumbe mimi nahangaika kote kule nimpelekee Mariam pesa amtibie mama yake. Kumbe si mama yake, anampelekea mwanaume wake. Yaani mwanaume mwingine, bro. Ameona kunisaliti haitoshi, ameamua kunitumia pia. Imagine mwanamke unayempenda unadiriki kutoa kitu chako kwenda kuweka bondi ili umpatie pesa yeye amtibie mama yake. Kumbe ile pesa anampelekea mwanaume mwingine.
Nakuonea huruma sana ndugu yangu. Sasa baada ya kusikia umeamua kuchukua uamuzi gani? Nakuuliza, baada ya kusikia umeamua kuchukua uamuzi gani ukiwa kama mwanaume?
Nitampelekea hiyo pesa.
Unasemaje? Ha! Kwani Mariam amekupa kitu gani wewe? Kitu gani kinachokuendesha? Unaweza vipi kumpa pesa? Yaani unampa pesa mwanamke, mwanamke anakumpa pesa mwanaume mwingine. Pesa unaitafutia kwa jasho. Pesa uliweka bondi simu. Hivi una akili ndugu yangu? Hivi unachokifanya unaona uko sahihi? Ndugu yangu unapotea. Ndugu yangu, kama kweli jinsi ulivyonieleza ndio hivyo ilivyo, ndugu yangu unapotea. I swear to God, unapotea.
Mataka, najua utaniona mimi mpumbavu, utaniona sina akili. Na sio wewe tu, hata ingekuwa ni mimi unanihadisia hicho kitu ningekuona mpumbavu vile vile. Kweli mimi ni mjinga. Mimi ni mjinga kwake. Mimi ni mpumbavu kwake Mataka. Nitafanya anachokitaka.
Usiwe hivyo ndugu yangu. Ikiwa mimi kama kweli mkuja kuniomba ushauri, hebu usiwe hivyo.
Tatizo moyo wangu Mataka.
Hebu jaribu kucontrol moyo wako.
Siwezi, siwezi. Siwezi. Mataka, ingekuwa ni rahisi kama unavyofikiria wewe ningeshafanya toka kitambo. Lakini siwezi, nampenda Mariam. Nampenda. Na nitafanya hivyo anavyotaka yeye. Acha nimpe. Brother, mimi nitasahau hayo yote aliyoyaongea. Nitaamini kuwa hii pesa anaenda kumtibia mama yake. Nimeshafuta, nimeshafuta. Hajaongea kitu. Sijasikia kitu kuhusu Mariam. Naamini pesa anaenda kumtibia mama yake na ndicho nitakachokifanya.
Kama ningekuwa mimi moyo wa chuma, ningaliyeyuka kwa moto mkali ulionao.
Hivi ndugu yangu ni mzima huyu kweli?
Nilivuna mabua, nilipopika walipakua. Mariam, kama tulivyokubaliana, nimekuja kufuata ile pesa.
Ni kweli unavyosema mpenzi wangu, lakini kuna vitu kwangu havijakaa sawa bado. Yaani kuna huyo mtu ambaye mimi namdai hiyo hela na aliniahidi kwamba ananiletea jioni hii, lakini nashangaa mpaka sasa hivi bado hiyo pesa hajaniletea. Yaani kiasi kwamba mpenzi wangu mimi mwenyewe najihisi nakukosea sana, ila naomba tu, yaani hebu vumilia hata dakika kadhaa tu tumsikilizie. Endapo kama jioni hii akishindwa, mpenzi wangu, haki ya Mungu kesho nakupatia.
Mariam, mimi naona sasa mapenzi yanataka kunishinda. Kwa sababu unaenda kinyume na makubaliano yetu kwamba tulisema kwamba nije jioni pesa nitakuja kuikuta. Sasa napofika nafika hapa unaanza kunipea stori zako kwamba pesa ulikuwa na mtu sio anakuja kukuletea. Hadi sasa hivi pesa bado haijafika. Bana, nisikilize kwa makini. Naona mapenzi yetu kama vile Yanataka kufika tamati. Mimi naona bora tu yaishie hapa, kwa sababu sioni msaada wako kwangu.
Hapana Neli, ukiongea hivyo unanikosea mpenzi wangu. Mimi mwenyewe sio kwamba napenda kuwa kila siku ni mtu kama wa drama kwako, unahisi kama nakuigizia. Hapana, ila ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilidhamiria nikasema mpaka inapofika jioni mpenzi wangu, hiyo pesa nitakuwa nimeipata. Na ndio maana nikakuahidi kwamba uje. Ina maana mpenzi wangu unataka kuniacha kwa kitu kidogo tu hicho. Naomba nivumilie, kama umeweza kunivumilia masaa zaidi ya masaa 7 8, basi nivumilie hata nusu saa tu mpenzi wangu.
Kwa hiyo mtu anafika muda gani?
Mimi sijajua, ila najua tu sio muda naweza kaja.
Mama, na mambo mengi ya kufanya. Unafikiri nikaa hapa chumbani kwako nakalia nini sasa? Kwa hiyo nikaa hapa tumsubirie huyo mtu. Je, asipokuja na kwaje?
Hapana mpenzi wangu, naomba tu nikwambie kitu kimoja.
Hapana nini Mariam? Huku kupotezeana muda.
Nikwambie kitu. Unajua fika mimi ni dhaifu sana kwako. Kiasi kwamba mimi sipendi unavyolalamika hivyo. Unajifanya mimi mwenyewe naumia. Naomba nivumilie mpenzi wangu. Mimi nakupenda na niko tayari kupambana kwa ajili yako.
Hilo natambua kwamba unanipenda, ila kuna muda inabidi na pia unisikilize. Na tunapopeana ahadi inabidi zitimizwe kwa wakati.
Na kuahidi.
Mambo ya kuja kuzungushana hapa, sisi watoto, sisi ni watu wazima. Na unapomwahidi mtu mzima inabidi utekeleze kwa wakati.
Na kuahidi mpenzi wangu. Sasa toba yangu haiwezi kujirudia tena.
Basi sawa, utamsubiri, sawa.
Odi.
Kweli.
Mariam.
Nani?
Mariam.
Na si mtu ambaye namzungumzia ambaye anadai pesa yangu. Kwa hiyo nakuomba mpenzi wangu, please usitoke. Ishia hapa hapa sawa. Mimi naenda. Bila shaka hiyo sauti ni ya kwake. Naenda kuchukua hiyo pesa. Ni promise kama utatoka.
Okay, sawa.
Wait. Kevin, kwa nini umechelewa kiasi hicho? Unajua kabisa mamangu hawezi kupata matibabu bila hiyo hela. Au ulichukulia umuhimu kwa sababu sio mamako, si ndio? Sawa tu, haina shida. Lakini ingekuwa ni mama yako, unajua ungekuwa umeshafanya haraka na hiyo pesa umeshamtumia tayari. Kikweli mimi mpenzi wangu umenikosea sana. Yaani mpaka sasa hivi sijui, yani tayari ya mama ni kama kulia. Mimi mpenzi wangu mimi nimeshalia sana tu. Mpaka sasa hivi machozi yamekauka. Kevin, punguza utani.
Mariam, mapenzi ni kama kipele kinachowasha. Kadri unavyozidi kukikuna ndivyo unavyozidi kuhisi raha, lakini baadaye hugeuka kidonda, kidonda chenye maumivu yasiyo kifani. Na usipokuwa nacho makini, kinaweza kukusababishia kansa, kansa ambayo itaondoa uhai wako. Mariamu, hakuna biashara katika mapenzi. Mapenzi ni moyo, mapenzi ni uhai. Endapo utacheza, jua unacheza na maisha ya mtu. Shika Mariamu, chukua pesa Mariamu. Mimi sio mjinga na akili zangu timamu. Kweli kisicho riziki hakiliki. Natakuwa mjinga sana kama nitashindwa kukubali ukweli. Ukweli ni kwamba moyoni mwako sipo. Unaweza kulazimisha kila kitu katika maisha, lakini sio mapenzi. Katumia pesa kumsaidia mama matibabu yake.
Acha mimi niende.
Hata kama ningekuwa mina moyo wa chuma, ningaliyeyuka kwa moto mkali ulionao. Nilivuna mabua, nilipopika walipakua. Maji ya shingo taja kufa mwenzio. Mara kwanza nilizani mimi unanipenda,
Vipi? Mbona umechukua muda hivyo kurudi?
Nere, nakupatia hii pesa, lakini mpenzi wangu mimi yote nafanya ni vile tu jinsi gani ninavyokupenda. Hujui tu hii pesa mimi nimeitolea wapi.
Kwa hiyo pesa yako unanipa kwa masharti.
Sio hivyo mpenzi wangu, ila najaribu tu kukwambia ukweli jinsi gani ninavyopambana kwa ajili yako. Unajua mimi sipendi tunapokuwa tunatofautiana kwa kitu kidogo, hususan pesa. Upendo wangu kwako una thamani kuliko hizi hela.
Mariam, wewe unanipa masharti sana kuhusu pesa yako hiyo. Au umeona mimi na shida nayo sana, si ndio? Mbona tunafanya kama watoto wadogo? Sasa nisikilize. Mimi sina shida sana na hiyo pesa yako, kama vipi kaa nayo tu.
Hapana mpenzi wangu, mimi sijaongea kwa ubaya. Hebu naomba basi, kama nimekukosea naomba unisamehe mpenzi wangu kwa kauli yangu. Naomba please, naomba uchukue hela yako.
Okay. Shilingi ngapi?
Kama ulivyoniomba.
Mambo ndo haya sasa. Ukisikia ahadi inatimizwa basi huwa unatimiza ahadi zangu kwa wakati mwingine kwa wakati. Sihitaji kulumbana tena na wewe kwa wakati mwingine.
Usijali kipenzi changu, nitaendelea kupambana kwa ajili yako.
hata kama ningekuwa mina moyo wa chuma, ningaliyeyuka kwa moto mkali ulionao. Nilivuna mabua, nilipopika walipakua. Maji ya shingo taja kufa mwenzio. Mara kwanza nilizani mimi unanipenda, sina amani ya moyo. Ukikaa na wenzako unaniponda, kwa nini? Sikudhani kama moyo wangu ungeutenda. Penzi langu kurudia kwako sitoweza, nishaitema dawa. Mara kwanza nilizani mimi unanipenda, sina amani ya moyo. Ukikaa na wenzako unaniponda, kwa nini? Sikudhani kama moyo wangu ungeutenda. Penzi langu kurudia kwako sitoweza,